Tupate hiyo thawabu ya kumlilia Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote katika kulia. Kitabu tunachokitumia ni kitabu cha Maombolezo ya Shahidi wa Karbala kilichoandikwa na Sayyid Ali ibn Jafar ibn Tawus na kimetarjumiwa na Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salim Mwega kwa lugha ya Kiswahili. Manhaj hii ndio tunaitumia kama Waswahili, kama Waafrika kusoma maktali ya Al-Imam Al-Hussein siku ya Ashura, kusoma msiba. Na leo nimechagua kwamba tuangalie Ali ibn Hussein ambaye anaitwa Ali Akbar na kufa kwake shahidi. Kichwa kinasema kupigana kwa Ali ibn al-Hussein alayhi salam na kufa kwake shahidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walipouawa wote akawa hakuna aliyebaki na Imamu Husaini alayhi salam ila watu wake wa nyumbani. Ali ibn al-Husaini alitoka, ambaye alikuwa mwenye uso wenye kupendeza sana na mwenye tabia njema, akamuomba baba yake ruhusa ya kwenda kupambana, akamruhusu. Kisha akamtazama kwa mtazamo aliyekata tamaa ya kuonana naye tena. Akainamisha macho yake na kulia, kisha akasema, Allahumma ashhad faqad baraza ilayhim ghulam ashbahu nnasi khalqan wa khulqan wa mantiqan bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ewe Allah, shuhudia kwamba hakika amewatokea kupambana nao kijana ambaye kwa umbo na tabia anafanana sana na mjumbe wako. Nasi tulipokuwa na hamu ya kumuona mtume wako tulikuwa tukijituliza kwa kumtizama yeye. Imamu Husaini alayhi salamu akapaza sauti na kusema, ya ibna Saad, Mwenyezi Mungu aikate nasaba yako kama ulivyoikata nasaba yangu. Basi Ali akawaelekea maadui kupigana nao mapigano makali na kuwaua watu wengi sana kati yao. Kisha akarudi kwa baba yake na kumwambia, ewe baba, kiu kinaniuma na uzito wa chuma umenichosha. Je, ninaweza kupata kinywaji cha maji? Imamu Husaini alayhi salamu akalia na kusema, ni nani wa kunisaidia ewe mwana wangu? Nitakutolea wapi maji? Pigana kidogo, si muda mrefu utakutana na babu yako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akunyweshe kikombe cha maji ambacho kitakutosheleza kiu chako na hutahisi kiu tena. Basi akarudi kwenye uwanja wa mapambano na kupigana kwa nguvu sana, lakini Munqidh ibn Murra al-Abdi akamtupia mshale ambao ulimpata na kumfanya adondoke chini. Akanadi kwa sauti kwa kusema, ewe baba yangu, salamun alaika, pokea salamu kutoka kwangu. Ndiyo huyu babu yangu naye anakutolea salamu na kukwambia fanya haraka uje huku tuliko. Kisha alivuta pumzi ndefu na kukata roho. Imamu Husaini alayhi salam alikuja mpaka mahali alipofia mwanawe, akaweka shavu lake juu ya shavu la mwanawe na kusema, Mwenyezi Mungu awaangamize watu waliokuua ewe mwanangu. Ni majasiri kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu na kwa kumvunjia heshima mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dunia iangamie baada yako. Mpokezi wa habari hizi anasema, baada ya hapo Bibi Zainab alitoka huku akinadi kwa sauti, ewe kipenzi changu, ewe mwana wa ndugu yangu. Akaja na kujiangusha juu yake na kumkumbatia. Imamu Husaini alayhi salam akaja na kumuondoa na kumrudisha walikokuwa wanawake. Baada ya kuuawa kwa Ali ibn Husaini alayhi salam, Ikawa sasa anatoka mtu baada ya mwingine katika watu wa nyumba ya Imamu Husaini, wakawa wameuawa wengi sana katika maadui, wakawa wamewaua watu wengi sana katika maadui. Hali hiyo ilimfanya Imamu Husaini aseme kwa sauti ya juu, fanyeni subra enyi wana wa ami zangu, fanyeni subra enyi watu wa nyumba yangu, wallahi hamtaona unyonge kamwe tena baada ya siku ya leo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.